Sana ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Leo hii tunatupia mara nyingine, yani ni haste haste juu ya malezi ya watoto nchini Misri. Subscribe, bonyeza kitufe chekundu. Ni mimi Libe TZ mubashara ndani ya Libe TZ. Malezi ya watoto nchini Misri. Nchi ya Misri ina namna za pekee kabisa katika malezi. Watoto wa Kimisri hawakuzoea kupigwa na wazazi pia wa Kimisri nao kupiga watoto ni nadra sana. Wanaweza wakawakemea hata kwa sauti kubwa ya vitisho sana, lakini sio mara nyingi utawaona wazazi wakiwapiga watoto wao. Huku kwetu kibongo bongo tunasema mkunje mwanao akiwa bado mdogo, yani yule yule samaki ambaye anapaswa kukunjwa akingali mbichi. Lakini huku si kukunjwa vile, ni kwa maneno zaidi kuliko vipigo. Wamisri kimsingi maisha yao yako kifamilia. Ningesema kila familia ina hamsini zake, yani tusijuane tujuane, labda tu kama wana undugu au ujamaa. Wazazi wa Kimisri wana uvumilivu uliopindukia kwa watoto wao. Hata kama watoto au mtoto atapigaje kelele hotelini au maeneo ya treni au ndani ya basi, wazazi wanavumilia na wana uvumilivu wa ajabu. Kwa sisi wageni tutasema sisi ndio tunashangaa, ila wao kelele ni kama ni sehemu ya maisha yao. Mara nyingi wageni, yani wasio wa Misri, hukasirika au hukasirishwa na tabia hizi kwanza kabla ya Wamisri waliokwisha zoea, wao wamezoea. Hapa ndipo tunaposema usimguse guse mtoto wa Misri au hata wa Waarabu katika mazingira hayo. Hata sisi Bongo huwezi kuzoea ukagusagusa watoto wasio wa kwako, hasa katika ulimwengu huu wa utandawazi, utandawizi na utanda ulio wazimu, yani utanda wazimu. Hapa ndipo tunapokumbuka kwamba basi inabidi abiria uchunge mzigo wako. Wazazi wana nafasi ya pekee katika kuhakikisha wanamlinda mtoto wao kwa ukaribu sana na kuangalia karibu kila anachofanya au anachofanyiwa. Ni Libe TZ mubashara kabisa. Subscribe. Pia nchi nyingi au majiji mengi nchini Misri kama unavyofahamu, hata sehemu za watoto wako zipo za kuchezea, zipo au maeneo yapo mengi ya kucheza au ya kuchezea ambayo yako nje na nyumbani. Kwa hiyo ni chumba na korido ambalo linapakana na chumba cha jirani. Kwa hiyo wazazi wakipenda watoto wao waende kucheza, kufunga safari kwenda katika viwanja kama maeneo ya restaurants, migahawa, hoteli na maeneo kama ya msikiti au ya kanisa ambayo ni makubwa, basi huwa kuna viwanja ambavyo watu hujibarizi na kunywa kidogo na kucheza. Tungesema kwamba ndio maana ni vizuri kusoma tamaduni za watu unapoenda nchi za watu. Katika jiji la Cairo na miji mingi nchini Misri, sherehe za kumbukumbu za kuzaliwa ni muhimu sana na zinawachukulia muda mwingi wazazi au wananchi wengi kwa ujumla. Hapa nazungumzia birthdays, yani siku au kumbukumbu za kuzaliwa za watoto hasa. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba haya yote yanafanywa na familia zenye mkwanja. Huna mkwanja, huna sherehe. Sherehe ni gharama, kama alivyoimba mwanamuziki wa Tanzania kwamba kama unapenda starehe basi ujue ni gharama. Tatizo gharama, Mkenya aliimba katika wimbo mmoja, tatizo gharama, gharama, kwamba haya yote yanafanywa na familia zenye mkwanja, zenye mshiko.
na za wasomi. Wengine hupuuza, huona ni vitu vya kizungu zaidi na vya mzungu haviishiwi ushamba, alisema Padri Chakwita wa jimbo la Rulenge Ngara, mwanafunzi wa masomo ya ardhi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwanadarasa wa Libe TZ Segerea Seminari Kuu hapo Dar es Salaam. Kuna kampuni au niseme hoteli kwa ajili ya kuandaa matukio kama hayo, kama Cairo Live Events. Kuna kampuni nyingine inaitwa Ticket Delivery to Your Door. Kuna kampuni nyingine inaitwa Music and Movies ya Rabina. Kuna kampuni nyingine inaitwa American and Movies, American Research. Nyingine inaitwa Al Ahram Weekly. Kampuni nyingine inayoweza ikakuandalia birthday yako ni Egypt Today, na kampuni nyingine inaitwa Kids Birthdays Party. Basi hizo ni kampuni ambazo ukipenda zije zifanye kazi kwako kwa maandalizi ya mwanao kwa birthday, basi lakini ujue mkwanja utatoboa mfuko wako, yani lazima utoboe au utoboke, kama tunavyosema mara zote, starehe mara zote ni gharama. Sasa tulikuwa tunazungumzia malezi, maisha ya wana Misri. Sasa je, unapodondoka Cairo ungependa uishi maeneo gani? Kama we ni bahili basi, au kama unataka kupunguza gharama, tuseme utaishi maeneo kadha wa kadha. Msinitupie mawe. Eneo la kwanza la maisha ya kawaida ni sehemu inayoitwa Maadi. Maadi ni sehemu ambayo iko nje kidogo ya Cairo. Si nje katika maana kwamba ni mbali, treni inafika, yani metro, zile treni ambazo zinazunguka ndani ya jiji. Kwa hiyo sehemu moja ni Maadi, sehemu nyingine ni Doki, na sehemu nyingine inaitwa Muhandisini. Muhandisini ndipo hata ubalozi wa Tanzania ulipo. Ni maeneo ya watu wa kawaida, ofisi zile, lakini hivi karibuni zitahamia jiji jingine linaitwa New Cairo. Hivyo basi tuseme kwamba maeneo kama hayo ambayo nimetaja, Maadi, Doki na Muhandisini, huko ndiko utakapowakuta wabongo bongo wengi wa Kenya, wa Ethiopia, wa Eritrea, wengi wa Afrika, wa Nigeria. Basi wanaishi maisha, wamekuja kutafuta na sio kutafutwa. Kwa hiyo lazima wale wabakize wajue kilichowaleta. Kwa hayo, na hizo ni sehemu za mtu anayetafuta atapata, kwa sababu ataweka akiba na maisha au gharama ya vyumba na maji na umeme ni bei ya chini kiasi ukilinganisha na sehemu nyingine kama Zamalek au kisiwa Aljazira. Zamalek, ukienda Zamalek, kama unataka kuishi Zamalek itakula kwako, lazima uwe na bingo. Wenye bingo ndio wataishi huku, wenye mkwanja, wenye pesa, au wale diplomats tunawaita, wanaofanya kazi katika balozi au ofisi mbalimbali za balozi. Kwa hiyo tumeonelea ni maeneo kama ya Maadi, hata Heliopolis pia ni maisha ya kawaida, japo Madinat Nasr, alafu kuna Heliopolis, wakati mwingine mitaa na mitaa, maisha yako juu sana. Tumesema Nasr City panaishika hivyo hivyo kibabebabe. Giza unaweza ukaishi kwa gharama za kawaida. Kwa hiyo hii video itawahusu Watanzania wote na wanafunzi wanaopenda siku moja kwenda Misri, basi wataweza kupata picha halisi. Hapa ni juu kabisa kwenye jengo ambalo unaona mto vizuri wa Nile. Maeneo gani sasa ya gharama? Sasa tumesema eneo linaloeleweka kwa maisha ya kupanga au kununua vitu ni maeneo ya Zamalek, na ukipenda hoteli za juu ambazo ziweze kumaliza pesa yako mfukoni kwa kujitakia ni kama hoteli za Nile Ritz, Ramses, Fairmont, kuna Four Seasons, kuna Kempinski na hoteli kadhaa. Hizo ukienda ujue utarudi unalia kama una pesa ya chenji tu. Sasa unapaswa kuona mambo gani au utarajie kuona mambo gani unapokwenda nchini Misri? Mambo ni mengi utakayotarajia au unayotarajia kuyaona. Mojawapo ni alipoishi Bwana wetu Yesu Kristo au Yesu Kristo, hapo nyumba aliyoishi Yesu, mama yake na baba mrishi Yosefu. Tunasema familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Ukiwa kwa Misri au kwa Misri kwa ujumla, unapaswa pia kuona makaburi ya wafalme ya mafarao, tunaziita pyramids au makaburi ya mafarao. Utapaswa kuona hifadhi za kale za Kimisri na masalio au masalia ya hao mafarao. Lakini utapaswa kutembelea kama sehemu za Hurghada huko ambapo utaenjoy, utaona bahari ya Sham mubashara na mlima Sinai pia usikose kufika. Lakini kuna minara ya ushindi wakati Waislamu wameleta Uislamu katika nchi ya Misri. Mnara wa Saladini ndio unaoonesha kumbukumbu hiyo. Basi ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, haya ndio makaburi ya wafalme au mafarao. Tulifika tukafanya ziara, tukazuru. Basi utapaswa kuona pia monasteri ya Mtakatifu Katarina au St. Catherine Monastery kama inavyoitwa. Lakini ukifika Misri utapaswa kuona mto Naili. Mto Naili umezunguka Zamalek yote, ambao mto huo unakwenda mpaka Sudan, na tunaambiwa chanzo chake kiko Uganda, na pia mto huo una connection na Victoria, Lake Victoria. Lakini ukienda kwa upande wa Alexandria katika Misri hiyo hiyo utaweza kuona kaburi la mwinjili Marko alipozikwa, japo masalia yako Venice huko Italia. Lakini huko Alexandria pia utaweza kuona bahari ya Mediterania mubashara, utaweza kunawa uso kwa maji hayo, ambapo wengi wa Afrika hutumia njia hiyo kwenda Ulaya. Tungesema Misri ni njia panda kwenda Ulaya, Misri ni njia panda kwenda Asia, ambapo kimsingi kama ni mizigo au inayobebwa na meli, basi hiyo hubebwa na kupitia mfereji wa Suez au Suez Canal tuliusoma tukiwa shule ya msingi. Subscribe, share, comment. Kuna mambo mengi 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 ambayo utapaswa kuona. Kuna msikiti wa Azhari, tunasema Azhari University. Hayo yote au hivyo vyote ni vivutio vya yeyote anayependa kwenda nchi ya Misri. Mambo mengi utaweza kuona tamaduni zao na vitu vilivyotumika karne na karne. Utaweza kuona namna walivyohifadhi mambo ya kale. Utaweza kuona ujenzi unavyofanyika nchini Misri. Utaweza kuona namna ya ukarimu wa watu wenyeji wanavyowapokea wageni, na ukifika wana neno ambalo linafahamika, wanakuambia welcome to Egypt. Hilo ndilo yani neno ambalo la msingi, au welcome to Cairo, ahlan wa sahlan. Wanakukaribisha wenyeji.